Mwananchi Tanzania linaendelea kwa kuandika, polisi mstaafu anunua jeneza lake la shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Yes.
Ni polisi mstaafu Bwana Patrick Sabasita. Yeye hapa kwenye picha anaonekana akipokea jeneza lake nyumbani kwake, ikiwa ni maandalizi mazito ambayo ameanza kuyaandaa toka muda mrefu pindi atakapofariki.
Oh.
Alijenga kaburi lake la kisasa kabisa, na siku ya jana amepokea jeneza lake
Kaburi mwenyewe kabisa.
Yeah.
la kisasa kabisa la gharama ya juu sana na
La kisasa kabisa.
Bilioni 3.
la milioni 3, na ameletewa mpaka nyumbani.
Yeah.
Mpaka nyumbani.
Watu wanatoa huduma. Wewe
Yeah.
Ndio.
unajiita mtoa huduma wewe?
Mtu hao ndio watu wa huduma sasa.
Kutana na hao watu wanatoa huduma.
Yeah.
Unanunua jeneza wanakuletea mpaka nyumbani, na mwisho wa siku wana karibu tena.
Alafu tena.
Karibu na kesho.
Yaani anakuuzia sanduku la kuzikia, mkishamalizana mkishalipana anapoondoka nakwambia karibu na kesho.
Yeah. Yeah. Karibu na naam.
Watu wanajua wewe kuhudumia wateja.
Sema mimi hii ya mtu kujiandalia kaburi, lakini pia ya mtu kujiandalia jeneza.
Ndio.
Yes.
Mimi binafsi hii naona ni nzuri sana.
Ndio.
Ina uzuri gani?
Eh?
Uchuru.
Uzuri wake ni kwamba utazikwa ambapo mwenyewe umepandaa.
Uchuro wa nini? Sasa ni kwa mtazamo wangu mimi ni nzuri kwa sababu unawaondolea baadhi ya shida ndugu zako ambazo pengine wangezipata siku wewe ikitokea umetangulia mbele ya haki.
Uchuru. Aha.
Tunafahamu, unajua inapotokea msiba huwa kunakuwa kuna kashikashi kwa ndugu,
Ndio.
Kabisa.
mambo ya jeneza na vitu vingine mambo huwa ni mengi sana.
Sahihi.
Tunamzikaje huyu mzee na vitu kama hivi.
Na kama familia pia haina uchumi mzuri, bana, huwa ni balaa. Watu wanaingia madeni na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio.
Sasa ili kuondoa hayo, mtu anaona okay bana, mimi ngoja nianze kutengeneza mazingira mapema kabisa. Na Brown, unakumbuka siku moja wakati tuko sehemu fulani,
Ndio.
Ndio.
kuna mdau mmoja pia naye ameshajitengenezea kaburi lake kabisa.
Ndio.
Kabisa. Alitupa pia sababu za kwa nini amefanya hivyo, kwamba yeye sasa hivi ni mtu mwenye uwezo wa hali ya juu, anayo pesa.
Amefanya hivyo. Ndio.
Kwa hiyo ameona okay, kwa sababu nayo pesa na ni ya kwangu, ya bora nijitengenezee kaburi langu mapema kabisa.
Niandae mapema kwa kuwa mauti ni ya kila anayeishi.
Yes. Kwa hiyo ni nzuri, mimi kusema ukweli naikubali na big up kwa ambao wanafanya hivi. Na nishai kuzungumza na mzee mmoja anaitwa Mzee Mponji kutoka pale Njombe mjini. Bana, huu utaratibu wewe unauonaje huu?
Ukoje huu?
Yes, wa mtu kujitengenezea kaburi na vitu vingine vya namna hiyo.
Mbona kama unajichulia fulani hivi?
Haitengenezi hofu kwa ambao unawaacha? Nasema hapana, huu utaratibu pia ulikuwepo toka zamani tu.
Kwa mfano, samani Jongo, unaweza wewe ukaacha pale maandiko yako kwamba mimi Jongo ikitokea nimepotea, nimeondoka duniani.
Naam.
Huo ni mfano eh?
Mfano, nasisitiza tena.
Mfano.
Mfano tafadhali. Naomba mkanizike kwetu Lupembe ndani ndani. Bwana, utuachie na hela za kusafirishia.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.